Je, umewahi kujiuliza ni vitongoji, vijiji, mitaa ama kata ngapi hapa nchini hazina ofisi bora na badala yake wahusika wamepanga kwenye majengo ya watu binafsi ili tu kupata ofisi ya kuwahudumia wananchi? Pole sana ikiwa unaishi kwenye moja ya maeneo hayo. Kubwa zaidi leo, napenda nikuambie kwamba kiongozi akiwa na mipango thabiti basi anaweza kuwaongoza vyema wananchi wake na hatimaye wakajenga ofisi kwa usaidizi wa wadau mbalimbali wa maendeleo ikiwemo serikali. Hili linathibitishwa na kijana mdogo na machachari mwenye kipawa cha uongozi. Jina lake ni Emmanuel Sasita Machage mwenye umri wa miaka 27 ambaye kwa mwaka 2014 wakazi wa mtaa wa Gimenya, kata ya Turwa, katika halmashauri ya mji wa Tarime walimchagua kuwa mwenyekiti wao kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Usimamizi wa mradi huu ni moja ya kipimo kwenye uongozi wake.
Huu ni mradi wa ofisi ya mtaa. Baada ya kwa wananchi tumeona ya kwamba upatikanaji wa huduma inakuwa ni shida, na ukizingatia wananchi tulio nao wengine ni wazee, upatikanaji wa huduma kwenda kutafuta huduma mbali kwamba ni shida. Tukawa tumekaa tukawa tumejiorganize kwamba ni vizuri tukawa na mradi huu wa ofisi ya mtaa. Kama unavyoona tulianza toka kwenye msingi hadi hapo tulipofikia, na hiyo yote ni michango ya wananchi wa mtaa, lakini pia nguvu kazi ya wananchi wa mtaa wa Gimenya.
Ni wazi kwamba hatua hii imefikiwa kwa nguvu za wakazi wa mtaa wa Gimenya na marafiki wengine wa maendeleo. Machage anaeleza namna kaya zilivyoshiriki kwenye ujenzi huu.
Mchango ulikuwa ni kwa makadirio kila kaya shilingi 25,000, lakini baada ya kuwa tumekaa tuko pia tumepata michango ya wahisani. Mheshimiwa mbunge wa Tarime mji Esther Matiko alikuja akawa ametupatia saruji mifuko 40. Mheshimiwa diwani naye akawa ameweka nguvu yake, mchanga pamoja na tofari, na waheshimiwa wengine wakina Kasuku diwani wakati ya Kitare nao wakawa wamechangia. Kwa hiyo mchango kwa umepungua kutoka shilingi 25,000 hadi 17,500. Kwa hiyo mpaka sasa kwa awamu zote badala ya shilingi 25,000, kwa kuwa tulikuwa na mahusiano mazuri na hao viongozi wa ngazi za juu pamoja na marafiki na majirani ambao watuzunguka, kwa mchango umepungua kwa kiasi cha shilingi 7,500 kwa mwananchi kutoka 25 mpaka 17,500.
Baada ya juhudi hizi za wakazi wa Gimenya mjini Tarime, nini rai ya Machage kwa serikali?
Halmashauri ya mji wa Tarime, nazungumzia serikali, watakuja kupaua na zilikuwa zimetengwa milioni 10,200,000 ambacho kinakuja kwa ajili ya kuja kupaua jengo hili kwa asilimia zaidi ya 80. Wananchi kama tumekamilisha kile ambacho ni wajibu wetu, iliyobakia ni sehemu kidogo tu, na naamini kwamba kwa kudra za Mwenyezi Mungu wiki moja tu tutakuwa tumekamilisha.
Hili ni jengo kubwa ambalo litasaidia kuondoa adha ya viongozi wa serikali ya mtaa wa Gimenya katika kuwahudumia wananchi.
Jengo hili kama unavyoona ndugu mwandishi, lina vyumba vinne, ofisi ndogo ndogo nne. Ya kwanza ambayo ni ofisi ya mtendaji, kuna ofisi ya mwenyekiti wa mtaa, kuna store, lakini pia kuna library. Na huku nyuma hii ni conference room. Hii ni chumba cha ukumbi wa mikutano na vikao kama unavyoona.
Kwa hatua hii njema, Machage anatoa rai kwa wananchi wa mtaa wake na wilaya ya Tarime kwa ujumla.
Ni kwamba shughuli za maendeleo ni vizuri zikajitenga na habari ya siasa. Maana wengine wataingiza masuala ya kisiasa kwenye, na tumekutana changamoto nyingi sana wakati tunaanza hizi na hapo tulipofikia zipo siasa ziliingia, lakini nashukuru tu kwamba wananchi wa Gimenya walikuwa ni waelewa. Walio wengi sauti zao tuliamua kushikamana, Na nije pia kueleza kwamba siasa ni siasa tu na habari za maendeleo ni kitu kingine, vitu viwili ambavyo haviendani. Chadema na CCM itakuwepo, lakini maendeleo ni ya msingi na lazima pia yafanyike kwa watu wote, kwa sababu kuna watu pia ambao wao si waumini wa vyama vya siasa, nao pia wanahitaji huduma. CCM wanahitaji huduma, Chadema nao wanahitaji huduma.
Ujenzi wa jengo hili ni mwanzo tu kwa wakazi wa Gimenya kutamani kuwa na huduma bora za kijamii.
Huduma nyingine ambazo ni za muhimu na za msingi ni habari ya miundombinu barabara. Ni shida. Mtaa wangu kijiografia ni mtaa mkubwa, japo wakazi ni wachache. Una barabara 10, lakini barabara iliyolimwa na bado haijakamilika ni moja. Kwa hiyo ni sasa na hakuna. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Lakini pia tunalo eneo hapa ambalo tumelitenga wananchi kwa ajili ya mradi wa kituo cha afya, na wananchi wa mtaa wa Gimenya tumeshajiorganize, tumeweka jengo moja la clinic, na tunategemea tu baada ya kuwa tumeweza mradi huu tuingie kwenye mradi huu, na eneo letu limeshapendekezwa miongoni mwa maeneo ambayo yatajengwa vituo vya afya kwa ule mpango wa nchi nzima. Eneo hili kama unavyoliona, na hili ni jengo moja ambalo ni jengo la kliniki, pia ni mradi ambao wananchi tuliupokea, tukawa tumeweka jengo moja la kliniki.
Wakazi wa mtaa huu wa Gimenya nao wanajitokeza kuzungumzia mradi huu na namna utekelezaji wake ulivyosimamiwa.
Kwa jina naitwa Samuel Mgaya Chacha, ni mkazi wa mtaa wa Gimenya. Mimi kama mkazi wa mtaa wa Gimenya nimefurahishwa sana na mradi huu wa ofisi, kwa sababu huu mradi utakapokuwa umekamilika, ofisi yetu hii tutanufaika, maana tutapata huduma jirani hapa, na tulikuwa na tatizo la kupata huduma sehemu za mbali mpaka ofisi kule Lebu, ina maana ulikuwa unatumia nauli ya shilingi 1000 kwenda kupata huduma na kurudi tena shilingi 1000. Ina maana ni shilingi 2000 kwa nauli. Ina maana tukisha kamilisha jengo letu hili la ofisi, tayari tutakuwa tumekomboa gharama hizo na tutafurahi sana kupata hiyo huduma karibu na mtaani kwetu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Amos Mwana wa Sande, ni mkazi wa mtaa wa Gimenya. Kwa kweli tunachoona kikubwa sana hapa Gimenya, wanamtaa wa Gimenya tunajitahidi sana kwa kupambana kwa maendeleo kama haya tunayofanya.
Kwa majina naitwa James John. Nashukuru sana kwa jengo hili tulivyopigana hadi limefikia hapo. Mimi cha kuomba hapa, naomba serikali tu itumalizie tulipofikia hapo.
Tulikuwa tukichanga hela sisi wenyewe, ilikuwa ni vizuri, na upande wa utumiaji tumetumia hela, hamna mgogoro wote ule uliotokea mpaka hadi sasa hivi tulipofikia. Japokuwa tulikuwa na hali ngumu ya kimaisha, lakini hapo pote tumeomba Mungu, ambapo tumefikia bado tunaendelea kwa jitihada tunazotumia sisi nguvu kazi. Na tunapokuwa tunaendelea na hili zoezi hapa, kina mama tunahitaji kupata huduma, kwa sababu tunapoelekea tukiwa hata tumepata magonjwa, watoto wameugua, tunakoenda ni mbali. Tulikuwa tunaomba serikali watupe huduma hapa karibu.
Kwa majina naitwa Lazaro Simeon Sinde. Mwenyekiti wetu ni kijana mdogo, lakini maendeleo aliyofanya hapa yanafaa sana. Hata mimi nampa pongezi vya kutosha, maana hata hela zilizokuwa zinakusanywa zimefanya vya kutosha sana. Maana nilichokiona ni kwamba hela ilikuwa inafika kwa wakati na hela inachangwa na inafanya kazi. Kwa hiyo mimi pongezi, naomba viongozi wengi wao kama huyu waige.
Hongera wakazi wa mtaa wa Gimenya katika halmashauri ya mji wa Tarime kwa juhudi zenu. Ni jambo jema kushiriki kwenye shughuli za maendeleo yenu, na hii itasaidia serikali kuwaunga mkono mkiwa na mwenyekiti wenu machachari.
Wengi wanapenda kuniita mwenyekiti mtoto kwa sababu ni ya umri mdogo nionao wenye vitu wote halmashauri ya mji. Yani kwetu hapa Gimenya wengine wanasema acha maneno weka mziki, lakini Gimenya tunasema acha maneno zima mziki, kazi kwanza, mziki baada ya kazi.
Asante sana kwa kuitazama BMG Habari kutoka Buguti wilayani Tarime, Naitwa George Binagi. Endelea kuwa nasi kupitia bmghabari.com. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube iitwayo BMG Habari.